Najua wakati mwingine nyinyi wananchi mkitupatia kama kazi kama hii ya gavana, usipochunga, kama una hekima ya kuzaliwa, inafika mahali unaanza kuona wewe ni Mungu. Maana kama wanapitia huko na askari wanasongesha watu hivi, wewe ndio, yani wewe sio ndio nini? Kuna wakati, unajua wakati Kenyatta alikufa 1978, Wakenya hawakuamini kwamba president anaweza kufa. Watu walishtuka ati Kenyatta amekufa. Hata mwenye alitangaza kifo ya Kenyatta alisema ati macho ya Kenya imezima. Hakusema Kenyatta amekufa. Yaani unaamini president anaweza kuwa Mungu. Wacha tukue kama mataifa yale mengine ambaye president anaenda kwa hoteli na anakula na anatoka bila kusumbuliwa na mtu. Maana is an ordinary citizen kama mimi. Mimi ni mtu ya kawaida, mtu sema mambo ya Your Excellency ya nini, hiyo vitu naonaga ni upuzi tu. Mimi naitwa tu Natembeya, ambaye amepewa nafasi kuongoza watu, si ndio? Wakati mzee Moi alikufa, mimi nilikuwa PC huko Rift Valley kwa Nakuru. Na mimi nilisimamia mazishi ya mzee. Kulikuwa na wanajeshi wanapanga mama. Mimi nilisimamia mazishi ya Moi. Ilikuwa ni mimi. Na kumbe Moi alikuwa binadamu pia. Kabisa. Lakini wakati Moi alikuwa rais, ulikuwa ukiongea kwa nyumba yako, uko na bibi, watu wawili, wewe na bibi mnaongea mambo kuhusu serikali. Ikifika kesho unaona askari wamekuja kukushika. Wakaanza kumbe mama anafanya na special branch na huna habari. Wakaanza kusema ati hata ukuta iko na masikio. President alikuwa kila mahali, si ndio? Watu wakaogopa, anakuita mstaafu sijui nini nini, mheshimiwa, mpaka mwingine alimuita you are the prince of peace, yeye mwenyewe akataa akasema hiyo ni ya Yesu. Sasa sisi Kenya tumeona hayo mambo yote. Tuko tofauti na Uganda ambayo amekuwa na president moja miaka 40. Sisi iko tofauti. Saa hizi tunatakana kuwa tuna regard president, unampatia heshima lakini usimuogope. Ukiogopa president hata akiingia kwa shimo hutamwambia anaingia kwa shimo. Hao watu wote ambao mnasikia wanapenda rais, wakimuona wasema yes sir, yes sir, yes sir. Mnafikiri wanapenda yeye? Hawapendi yeye, wanaogopa yeye. Wakati wa finance bill president alikataa akasema hiki kitu mzuri na akasema hata ataongeza ushuru. Wakati vijana wanaenda kwa maandamano, hata wengine wakufa wakaingia kwa bunge, akaamua kubadilisha. Vile alibadilisha hivyo, wajumbe wote wanaambia president, umefanya jambo mzuri sana. Pia sisi tulikuwa tunafikiria namna hiyo. Kama mlikuwa mnafikiria namna hiyo, mbona mkumwambia kabla ya maandamano? Uoga. Kenya hii sisi hatutaki mambo ya uoga. Tumeelewana watu yangu?